Mungu awe karibu na wewe, kwanza mtumainie Mungu aliye hai. Hata kama yale mahitaji uliyoomba hujajibiwa, wewe mtumainie Mungu tu. Hata kama unapitia kwenye mapito, wewe jenga imani kwa Mungu aliye hai. Mwimbaji mmoja akasema, hata usipojibu kama nilivyoomba, utabaki kuwa Mungu kwenye maisha yangu. Hata kama sijafika nakotarajia kufika, wewe ni Mungu kwenye maisha yangu. Hata wewe nasema asubuhi ya leo, usiache kumfuata Mungu kwa sababu yoyote. Usiache kumfuata Mungu eti kwa sababu hela zako, pesa yako imetetereka. Usiache kumwandama Mungu eti kwa sababu umekuwa unasikia kuumauma. Hata kama unapitia katika mapito mbalimbali, wewe endelea kumfuata Mungu kama alivyo. Jenga urafiki pamoja naye, jenga ushirika na Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Kama Mungu ukiwa naye, hicho ndicho kitu cha thamani sana kwenye maisha yako ambacho ninakushauri ukichague. Ukiwa na Mungu, mambo mengine ni mteremko tu. Ndio maana Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini Daudi haogopi kupita kwenye karibu na kifo, karibu na uvuli wa mauti? Anasema, gongo lako na fimbo yako vyanifariji, kwa kuwa Bwana u pamoja nami. Daudi anajivuna hivyo kwa sababu anajua Mungu yuko na yeye. Ukiwa na Mungu unapita popote. Hata kama ni mahali hatarishi, wewe unapita. Ndio maana akasema, ujapopita katika maji mengi hautagharikishwa. Kwa nani? Kwa nini? Mungu uko pamoja nami. Ujapopita katika moto hautateketea. Kwa nini? Mungu yuko pamoja nami. Ujapopita kwenye kipindi cha kuumwa ama kuuguza ama kukosa kazi, hautakufa. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu kwanza, mengine baadaye. Nasema Mungu kwanza, mengine baadaye. Tena shukuriwe Mungu, unapopita mazingira kama hayo, anakuwa anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako. Kwa kuna meza inaandaliwa ukiwa na Mungu unapita pagumu, kuna meza inaandaliwa, kuna high table inaandaliwa, kuna mesi inaandaliwa machoni pa watesi wako kwa jina la Yesu aliye hai. Makofi kwa Yesu aliye hai. Tamani kuwa na Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu wanatamani kuwa na waume zao, wajomba zao, mashangazi, ndugu zao. Hawataki kuwa na Mungu. Huyo mume wako anakupenda leo kwa sababu una afya nzuri na kwa sababu maisha yanaendelea. Lakini hali kichange, huyo mume hutomuona. Hii vya duniani vinapita. Halo, nyumba unaweza kuwa umeinakshi nzuri, lakini baada ya miaka inachoka. Bati na kutu. Haya matofali yana guarantee, yana miaka yana expire. Haya vitu si vya kudumu. Hizi pesa mnazoziona hizi za thamani leo, baada ya miaka thamani inashuka. Fedha hizi zinakwisha thamani. Lakini ndugu zangu, hiki ninachowaambia hakitaisha thamani. Ukimpata Mungu kila itwapo leo ni mpya. Oh, haleluya. Yeye ni wa thamani jana, leo na hata milele.